Wiki iliyopita nchini Burkina Faso kulitokea tukio muhimu ambapo Dr. Arikana ambaye ni balozi wa Waafrika wote wanaoishi nje ya bara la Afrika na pia ni mwanaharakati na mwanamapinduzi wa ndani na nje ya Afrika, wiki iliyopita akiwa na timu yake ya wanamapinduzi wengine kutoka nchini Marekani walimtembelea rais wa nchi ya Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ili kumpa pongezi na kumpa ujumbe kwamba Waafrika walio nje ya Afrika wanaona juhudi na mapinduzi yanayoendelea kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso pamoja na nchi za Niger na Mali. Na kwa jinsi Ibrahim Traore anavyoiongoza nchi hiyo, Waafrika wanaona kama Thomas Sankara amerudi. Hayo ni maneno ya Dr. Arikana akimwambia Ibrahim Traore. Akaendelea akasema kuwa na anachokifanya Ibrahim Traore ni kwamba anaendeleza kazi iliyoanzishwa na wanamapinduzi miaka ya 60 ambao walianzisha Umoja wa Afrika ili kuipa Afrika sauti na kuiunganisha Afrika iwe nchi moja. Dr. Arikana alimwambia Ibrahim Traore kwamba mapinduzi yanayoendelea kufanyika kwenye nchi za Mali, Niger na Burkina Faso, Waafrika wote duniani wameyaelewa mapinduzi hayo na wanaona kuwa mapinduzi hayo ni ya kwenda kuiunganisha Afrika, na wanaharakati wote wa mapinduzi ya Afrika duniani wanategemea mapinduzi yanayofanywa kwenye nchi za Mali, Niger na Burkina Faso yataendelea kwenye nchi zingine za Afrika. Dr. Arikana akamwambia Ibrahim Traore kuwa ameonyesha kwamba inawezekana kufanya maendeleo ndani ya Afrika, na Dr. Arikana akiwa kama mmoja wa wanachama wa taasisi ya maendeleo ya Waafrika waliokuwa nje ya bara la Afrika, yeye na taasisi yake ya African Diaspora Development Institution wameenda kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso wakiwa na mambo muhimu makubwa matatu. Na jambo la kwanza ni kwamba ameenda kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso akiwa na Waafrika wanaoishi nje ya Afrika ambao kati yao kuna waliokuwa ni vizazi vya Waafrika waliochukuliwa wakati wa utumwa na baadhi yao ni mara ya kwanza kuja Afrika. Na jambo la pili lilowafanya Dr. Arikana na timu yake kwenda nchini Burkina Faso ni kwa sababu wanataka kumwonyesha Ibrahim Traore kuwa Waafrika wa nje ya Afrika wanaunga mkono harakati na mapinduzi anayoyafanya Captain Ibrahim Traore kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso. Akaongezea Dr. Arikana akasema kuwa kabla ya safari yao ya kwenda nchini Burkina Faso, walipokuwa wanapanga kusafiri waliambiwa kuwa ni vizuri wakaacha kwenda kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso kwa sababu nchi ya Burkina Faso kwa sasa kuna vita na kwa sababu hiyo hakuna usalama wa kutosha kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso. Lakini jinsi walivyokuwa wakiwatisha kuhusu nchi hiyo ya Burkina Faso, badala yake Dr. Arikana na timu yake ndivyo walivyofanya haraka ili waweze kuwahi kwenda nchini Burkina Faso. Na walipofika nchini Burkina Faso wakakuta mambo ni tofauti kabisa, hakuna vita na amani imetawala. Dr. Arikana akamwambia Ibrahim Traore kuwa Waafrika walio nje ya Afrika wapo tayari kusaidiana na kushirikiana na serikali ya Burkina Faso, na Waafrika walio nje ya Afrika wapo tayari kufanya sehemu yao na kuunga mkono mapinduzi yanayoendelea kufanyika ndani ya Afrika. Na jambo la tatu lililowapeleka wanaharakati hao wa mapinduzi nchini Burkina Faso ni kutaka kutumia ujuzi na vipaji walivyonavyo ili kujenga nchi ya Burkina Faso na Afrika kwa ujumla. Akasema kuwa kati ya hao Waafrika wanaoishi nje ya bara la Afrika ambao wanajulikana kama diaspora, kuna watu wenye ujuzi na vipaji vya aina mbalimbali wakiwemo madaktari, mainjinia, wajenzi, wafanyabiashara na watu wenye vipaji mbalimbali kwenye jumuiya yao. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya ni kutumia ujuzi walionao na vipaji walivyonavyo ili kuijenga nchi ya Burkina Faso, na lengo lao kuu ni kuijenga Afrika na kuiunga Afrika kuwa nchi moja, na hilo ndio lengo lao kubwa kabisa. Na baada ya Mama Afrika Dr. Arikana kumaliza kumpa ujumbe wake Kapteni Ibrahim Traore, pia rais huyo wa Burkina Faso alikuwa na haya ya kusema, nikimnukuu anasema kuwa amejisikia furaha sana kwa ugeni huo wa Dr. Arikana na wenzake, na anamshukuru kwa kuichagua kutembelea nchi hiyo ya Burkina Faso, na akawaambia kuwa anajua vyombo vya habari vya mataifa ya nje ya Afrika havitangazi habari nzuri kuhusu nchi hiyo ya Burkina Faso, lakini tunamshukuru Mungu kuwa mmekuja na mmefika salama, na bila shaka naamini mlipokelewa vizuri mlipofika hapa kwenye mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou. Kapteni Traore akaendelea akasema kuwa huu ni ujumbe muhimu anaotuma kwa kila mtu, na akamwambia Dr. Arikana kuwa atakuwa balozi wa kufikisha ujumbe huo atakaporudi nyumbani, na ujumbe wenyewe ni huu. Akamwambia kuwa sisi tunaishi kwenye nchi ya Burkina Faso, na nchi ya Burkina Faso ni nchi maarufu sana, na kitu anachotaka kukifanya mataifa ya nje ya Afrika ni kutaka kuaminisha watu kuwa Nchi ya Burkina Faso ina matatizo mengi, ili watu wanaotaka kuja Burkina Faso wasije na watu wanaoishi kwenye nchi ya Burkina Faso waikimbie nchi yao Burkina Faso, na uongo huo wanaofanya kwa nchi zote za Afrika. Akasema kuwa kwa mataifa ya nje ya Afrika siku zote yanatangaza kuwa Afrika kuna shida, Afrika kuna njaa, Afrika kuna vita, lakini ni nani anayewajibika au anayehusika kwenye vita vinavyoendelea Afrika? Akasema kuwa Afrika tunatakiwa tuungane, na akakumbusha kuwa mataifa ya nje ya Afrika yanafanya juhudi zao zote ili kutugawanya tusiungane, tuwe nchi moja na tuwe imara. Akasema kuwa babu zetu na bibi zetu walifanywa watumwa na hadi leo hii wa Afrika tunateseka kutokana na madhara ya utumwa waliofanyiwa wazee wetu. Na japokuwa waliwafanya wazee wetu kuwa watumwa, lakini maadui zetu ambao ni wazungu walipokuwa na vita za wao kwa wao, sisi kama Waafrika bado tulienda kuwasaidia kupigana kwenye vita zao, kwa sababu walikuwa wanalipa pesa Waafrika ambao walikuwa wanakubali kwenda kuwasaidia kwenye vita vyao. Japokuwa Waafrika wengi walikuwa wanauliwa walipokuwa wanadai pesa zao baada ya vita kuisha, na wengine walifia kwenye vijiji vyao kutokana na madhara ya vita. Ibrahim Traore akaongezea akasema kuwa sisi kama Waafrika hatujaweza kujua mambo makubwa ambayo Waafrika wameyafanya, na jukumu letu la kwanza ni kuwaamsha Waafrika wajitambue, na pia ni vizuri kwa nyie Waafrika wanaoishi nje ya Afrika ambao ni diaspora kuwaelimisha watu waelewe Afrika ilivyo. Na akasema kuwa anapoona Waafrika wa nje ya Afrika walivyoungana kwenye taasisi ya African Diaspora Development Institution anajivunia kwa hilo jambo, kwa sababu leo hii changamoto tulionayo Afrika ni kuungana na kuwa nchi moja. Akasema Afrika tukiungana tutakuwa imara na nguvu ya kutosha, lakini tukiendelea kutengana tutaendelea kuwa wadhaifu, na maadui zetu wa mataifa ya nje siku zote wanafanya kazi ya kutugawa sisi wa Afrika. Kwa hiyo Captain Ibrahim Traore akamwomba Dr. Arikana na Waafrika wote walio nje ya Afrika kufikisha ujumbe kwa bara zima la Afrika ili Afrika tuungane. Akaongeza akisema kuwa Afrika tuna nafasi, lakini inatakiwa tuitumie vizuri. Akaongelea kuhusu majeshi ya mataifa ya nje ambayo yameweka makazi ndani ya Afrika, na majeshi yenyewe hayana msaada wowote kwa nchi za Afrika, hayajawahi kusaidia kuondoa vikosi vya waasi kwenye nchi za Afrika, na ndio maana nchi ya Burkina Faso pamoja na nchi ya Niger na Mali zikaamua kuyafukuza majeshi hayo ya mataifa ya nje, na nchi hizo za Burkina Faso, Mali na Niger zikafanikiwa kuondoa vikosi vya waasi kwa muda mfupi kwenye maeneo yao. Akasema kuwa kitendo cha kuyafukuza majeshi ya nje na kufanikiwa kushinda vita dhidi ya vikosi vya waasi kwenye eneo la Afrika Magharibi, maadui zetu wa mataifa ya nje hawajafurahishwa na hatua tuliopiga. Hivyo tunajua maadui zetu watatafuta mbinu nyingine ili kutaka kuendelea kuitawala Afrika, na wao kama umoja wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso wamejipanga kwa mashambulizi yoyote ambayo mataifa ya nje yatataka kuyafanya kwenye eneo hilo la nchi za Mali, Niger na Burkina Faso. Akaongezea akasema kwamba kitu ambacho Waafrika tunatakiwa kukifanya ni kupeana habari za mambo yanayoendelea kuhusu Afrika na kutiana moyo, kwa sababu Waafrika tumeshaibiwa sana na tumeshauliwa sana, na sasa ni muda umefika kwa nchi za Afrika kuungana na kufanya kazi pamoja, na sisi kama Waafrika tunachohitaji ni heshima na kuishi tukiwa huru. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutangaza habari za kweli kuhusu Afrika ili Waafrika wafahamu kinachoendelea, ili Waafrika wasio na ufahamu waweze kuelewa na kuamka na kufanya sehemu yao katika kipindi hiki muhimu cha mapinduzi ya Afrika. Akaendelea akasema kuwa viongozi wengi wanajaribu kuwaficha wananchi wao ili wasijue kinachoendelea na kuendelea kuwanyonya wananchi wao na kuwafaidisha mataifa ya magharibi, na tabia hiyo inabidi ikome, na Afrika inabidi tuamke, na hasa hasa vijana wa Afrika inabidi waamke na wasiruhusu tabia za mifumo ya kikoloni kuendelea kuikandamiza Afrika. Akasema kuwa Afrika kuna nafasi za kutosha kufanya maendeleo kwa sababu kila kitu kinaweza kufanyika ndani ya Afrika, na sekta muhimu za kuzingatia ni sekta ya afya na elimu, ambapo nchi ya Burkina Faso ina mpango wa kufungua chuo cha sayansi ili kutengeneza mainjinia wa kutosha, kwa sababu anasema tusipowafundisha vijana kuzalisha na kuongezea bidhaa ubora, siku zote tutabaki kuwa watumwa. Akawaambia kuwa kwa sasa kwenye nchi ya Burkina Faso wanaendelea kuwekeza kwenye sekta ya kilimo ili nchi iwe na chakula cha kutosha, na akatoa wito kwa yeyote ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye sekta ya kilimo kwenye nchi ya Burkina Faso anaruhusiwa na anakaribishwa kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwenye nchi ya Burkina Faso wanazalisha aina zote za mazao. Pia akakaribisha kwa watu wengine ambao wanataka kuwekeza kwenye sekta zingine, pia wote wanakaribishwa. Pia akasisitiza kuhusu kubadilisha mfumo wa elimu.
Elimu inayotumika kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso, kwa sababu mifumo hiyo ya elimu inayotumika kwenye nchi nyingi za Afrika kwa sasa ni mifumo ya koloni, na akasema kuwa mifumo hiyo ya koloni haiwezi kuwasaidia Waafrika kufikiria nje ya boksi. Akasema kuwa leo hii tumefanikiwa kujitawala, kwa hiyo hatutakiwi kuruhusu tena mali zetu kuibiwa, kwa sababu sisi pia tunataka kuishi na pia tunataka kutumia rasilimali zetu. Akaongezea akasema kuwa sisi kama Waafrika tunataka kuona watoto wetu wakikua kwenye mazingira ya amani na kupata elimu iliyo bora na wakiwa na afya njema. Akawaambia kuwa Waafrika walio nje ya Afrika, diaspora, wanakaribishwa Afrika waje kuleta maendeleo kwenye bara lao, na vile vile wanatakiwa kuendeleza harakati za kuunganisha bara la Afrika na kutangaza habari hiyo ya umoja wa Afrika, kwa sababu ni muhimu sana kusambaza ujumbe huo wa kuliunganisha bara la Afrika ili kwamba vijana waweze kuamka na wasikubali viongozi wa Afrika kuwa watumwa na vibaraka wa mataifa mengine. Akaongezea akasema kuwa kuna baadhi ya nchi leo hii tunatamani tufikishe ujumbe huu, lakini kwa kuwa Dr. Arikana na wenzake wao ni mabalozi, itakuwa rahisi kufikisha ujumbe huu popote walipo, iwe Amerika, Ulaya au visiwa vya Caribbean. Akamalizia akasema kuwa amefurahi na anashukuru sana Waafrika wote walio nje ya Afrika kwa moyo na umoja waliomuonyesha kwa kuunga mkono mapinduzi yanayoendelea kufanyika kwenye nchi tatu za Mali, Niger na Burkina Faso, na tunategemea mipango mingi ya kimaendeleo kuendelea kufanyika kwa ushirikiano kati ya Waafrika tulio ndani ya Afrika na Waafrika waliokuwa nje ya bara la Afrika pia. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family Afrika, tupo pamoja.